Lovers and friends, mambo vipi? Mimi naitwa Jan Man, Jacob Medekzedek. Wakati bado tuko kwenye majonzi ya kuondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano nchini Tanzania, kuna baadhi ya mambo ambayo naamini yalikupita na hapa nipo kwa ajili yako na kusogezea baadhi ya infos ambazo katika kipindi cha siku 10 umezimiss, hasa kwenye upande wa burudani and straight out to Nigeria. Huenda huu mwaka ukawa ni msanii Burna Boy kudhihirisha kuwa upepo wa kimuziki ni wake, kwani katika kipindi cha miezi 3 tangu mwaka huu ingie, tayari ameshafanya makubwa sana kwenye muziki wake na kumfungulia ukurasa mwingine kabisa wa kimuziki. Tiwa Savage, Tekno, Burna Boy na Davido wamepatikana kwenye soundtrack album ya movie Talk Coming to America 2 ambayo ilitoka Machi 5 mwaka huu wa 2021 na ilikuwa na jumla ya tracks 24. Tiwa Savage akihusu kwenye wimbo uitwao Koroba, Tekno akihusu kwenye wimbo uitwao Waka Waka, Davido akihusu kwenye wimbo uitwao Assurance na Burna Boy, John Legend pamoja na Nile Rodgers wakihusu kupitia wimbo uitwao Coming to America. Hii ni soundtrack album movie ya Coming to America, ukiachana The Rhythm of Zamunda inspired soundtrack album ambayo huku pia wasanii wengine kama Diamond Platnumz, Tufan, Tiwa Savage, Loco, Tekno na wengine walihusu. Nataka nikuoneshe ni jinsi gani msanii Burna Boy ametokea kwenye vitu madhara kwa mwaka huu 2021 ndani ya miezi mitatu. Msanii huyu ametokea kwenye tangazo la kinywaji cha Pepsi kupitia Pepsi Global Campaign ambayo limewajumuisha mastaa wa mpira wa miguu kama Lionel Messi toka FC Barcelona na Paul Pogba tokea Manchester United. Kwenye tangazo hili Burna Boy na Banky G wamehusu kupitia wimbo uitwao Rotate ambao ni official kwa ajili ya kampeni ambayo kinywaji cha Pepsi kiliteam up na ligi ya mabingwa Ulaya UEFA Champions League, na kwa msanii Burna Boy ilikuwa ni rahisi kupata dili hili kwani ni balozi wa kinywaji hiki huko Nigeria. Haijaishia hapo, kupitia tuzo za Grammy za 63 zilizofanyika Machi 14 kupitia kipengele cha Global Music Album, Burna Boy aliibuka mshindi kupitia albamu yake ya Twice as Tall iliyotoka mwaka 2020, huko executive producer akiwa ni Puff Daddy. Kwa mara ya kwanza Burna Boy akawa amechukua tuzo hii ya Grammy baada ya kuwa nominated mara mbili mfululizo. Mara ya kwanza kupitia kipengele cha Best World Music Award ambapo kwa mwaka 2020 ilichukuliwa na Angelique Kidjo, lakini kwa mwaka huu akawa amehusu yeye kupitia Best Global Music Album. Star mwingine kutokea Nigeria, Wizkid, akawa ameshinda kupitia kipengele cha Best Music Video kupitia single aliyoshirikishwa na Beyonce, single inaitwa Brown Skin Girl. Burna Boy bado hajaishia hapo. Kwenye albamu ya msanii toka Toronto, Canada mwenye makazi ya kimuziki kwa Marekani, Justin Bieber, Machi 19 aliachia albamu yake ya Justice iliyofuata baada ya Changes ambayo aliachia mwaka 2020. Justice album ina jumla ya tracks 16 na zingine 6 kama bonus na kutengeneza jumla ya tracks 22, huku wasanii waliohusu ni pamoja na Quavo, Ben Blanco, Jaden, Lil Uzi na wengine, na kubwa zaidi toka Afrika, msanii pekee aliweza kushirikishwa kwenye albamu hii ni Burna Boy toka Nigeria. Burna Boy amehusu kupitia wimbo namba 14 uitwao Loved by You na Justin Bieber jeshi hapo. Kwenye wimbo huu amekuja Afrika kabisa, kwani hii single na maadhi ya Kiafrika, yani Afrobeat kwa asilimia zote. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani wasanii wa Nigeria soko la Marekani kwao ni kama soko la Afrika, wala hawashangazwi tena. Kwao ni rahisi sana kwa sasa kupata mashavu kwenye events au deals toka Marekani kiurahisi sana, maana tayari wameshatengeneza njia. Hivi majuzi tumemwona Beyonce amemposti Yemi Alade na kumwisha siku yake ya kuzaliwa kupitia Beyonce.com. Hiki kitu sio cha kitoto. Tumemwona pia Davido na Drake Studio tena, mpaka mashabiki wa Nigeria wenyewe wakawa wanamponda Davido kwamba aache shobo, kwani Wizkid alishafanya naye kazi zamani sana, tena hawashtushwi na hii kitu. Nadhani kwa Bongo wasanii wetu ni muda kujiangalia pia, hiyo ni challenge kwao. Utamwona Burna Boy anawika huku kule, Davido utamwona pia anafanya vizuri, na hata kama Wizkid kwa sasa afanye vizuri kwenye game, lakini kuna muda utaona narudi kwenye system na kufanya vizuri. Just imagine ndani ya miezi mitatu Burna Boy amehusu kwenye matukio makubwa manne kwenye burudani duniani. Nadhani tusidate na views za YouTube pekee, tuoneshe usimba, utembo na unyama wote kwa hadhira in a real way. Nimemzungumzia sana Burna Boy, lakini pia ukimwangalia Davido penetration yake ya kimuziki ni kubwa, and kwa mwaka jana yeye pamoja na Burna Boy waliweza kushirikishwa kwenye album ya marehemu Pop Smoke, Shoot for the Stars, Aim for the Moon, lakini auone hata kama watu wakishangaa kabisa kwa pale nchini Nigeria. Davido akienda Marekani kaenda kwa ajili ya shughuli za kibiashara na muziki, lakini wasanii wachache wa Bongo ukiona wameenda Marekani ujue ni kwa ajili ya shows tu. Sasa hivyo tutachelewa sana, ufike muda ile njaa ya zamani irudi. Kama unaenda nje, basi kama sio kwa ajili ya kikazi, iwe kwa ajili ya deals ama kutengeneza ukaribu na mastaa wa kule. Ujue mimi ambacho kinanishangaza kwa wasanii wetu wa Bongo, unamkuta msanii ana nguvu, ana pesa na ana uwezo wa kufanya makubwa, lakini kutokana pale alipo amesharidhika tayari na rekodi alizonazo, na kumbe alitakiwa kufanya makubwa zaidi ya yale.
Wasanii wa Nigeria kuingiza ngoma zao Billboard kwa sasa sio kitu cha kushangaza tena. Kujua ni matamasha makubwa kama Summer Jam ama Coachella kwao ni kitu easy tu. Kupiga shows kubwa na kujaza O2 Arena kwao ni easy tu. Upepo huu ni wa Wizkid then Davido ama Burna Boy, yani wanapeana pasi. Wakati wasanii wetu wakipambana kuwashirikisha wasanii kutokea Nigeria, wasanii hawa wao wakitoa album wanakimbilia wasanii wa Marekani, na ukiona wamekuja East Africa labda wamekuja kwenye kundi la Sauti Sol. Ukiangalia album ya Better Time kutokea kwa Davido, Sauti Sol wameweza kuhusu, lakini wasanii wengi kutokea Marekani wameweza kuhusu. Album ya Twice as Tall kutoka kwa Burna Boy pia Sauti Sol wameweza kupewa mashavu, na mimi sijajua kama uwezo wetu, yani wasanii wa Bongo, umeishia hapo. Nadhani kuna mengi ya kufanya. March 17, Apple Music walikuja na kampeni To Africa to the World kwa lengo la kupa muziki wa Afrika nafasi zaidi kwa kujumuisha vipindi vya radio na TV, lakini pia playlist ya wasanii toka Afrika. Na cha kushangaza sasa, wasanii ambao walionekana kutazamwa zaidi kwenye kampeni hii ni kama Davido, Wizkid, Tiwa Savage, Nasty C, Fireboy, DML, Yemi Alade, Black Coffee, Sho Madjozi, Master KG, rapper AKA, Burna Boy na wengine, lakini kwa Tanzania hawakugusa kabisa. Inabidi tujiangalie.